Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa update mbalimbali kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sehemu tofauti tofauti. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida na kukaribisha kuweza kufuata kile kipindi chako kipendelevu ambacho waga kinakujia kila wiki, kipindi cha mtazamo wa kisiasa. Na kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, tutakwenda kuongelea kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwa sasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ameleta maoni yamekuwa mengi sana kutoka kwa wananchi, wachambuzi wa masuala ya kisiasa na watu kadha wa kadha, na yote ni kuhusiana na wahamiaji haramu ambao wanatokea kule Marekani. Kwa sasa kumeshakuja tayari wahamiaji 15 wamewasili Kinshasa na kunatarajiwa tena kuja wahamiaji wengine ambao ni katika ule mradi wa makubaliano yaliyosainiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Washington. Na kama nilivyokujuza kwamba maoni yamekuwa mengi, tunatathmini kuhusiana na wahamiaji hao. Kweli kweli kuna tija, kweli kweli kuna mambo ambayo serikali itakwenda kunufaika nayo sasa ya DRC, na mkataba uko vipi? Siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tunakuwa tunashirikiana naye kila mara. Karibu.
Asante sana Safari Almasi. Kwa jina naitwa Isaac Mulucha Ashibe, nakuwa mwaliko wako leo, nasema asante tena.
Asante, na imani ndiyo ambaye tunakuaga tunashirikiana naye kila mara. Mimi ni Safari Almas na nitakuomba uweze kuwa nami mwanzo hadi mwisho katika kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Nikukumbushe kwamba kuna makubaliano ambayo yalisainiwa japokuwa hayakuwekwa wazi ili watu waweze kujua kiundani kabisa uhalisia wa mambo alivyo, ila tulikwenda kuona makubaliano yalikwenda kusainiwa na ni kati ya serikali ya DRC na Washington kuhusiana na wahamiaji ambao ni wahamiaji haramu wa kule Marekani, wanakuwa wanaingia Marekani kinyume na sheria, afu walikuwa wanahifadhiwa, hivi sasa wanakuwa wanapelekwa nchini DRC kwa ajili ya kukaa kwa muda kulingana na masemi ya Waziri Mkuu Bibi Judith Suminwa Tuluka, afu hapo wataelekezwa katika nchi zao ambazo wametoka. Ni wahamiaji 15 tayari wameshawasili nchini DRC. Lada Isaac, hii inakuwa na taswira gani kwa kuwa maoni yamekuwa mengi kwa Wakongomani?
Ndiyo, maoni inakuwa mingi, inakuwa mingi. Bon, en fait na inakuwa ni dossier yenye kuwa un peu iko dur, ni ya kabambi, iko nguvu parce que contrat au accord zenyewe zenye zilifanyika entre serikali yetu na serikali ya Marekani ni contrat zenye hazikuwekwa wazi, ziko na mazone d'ombre za mingi et donc tout le monde se met à parler, kila mtu anasema la kwake, selon gisi anaelewa kwa juu juu gisi tunavyoona, lakini nadhani kwamba kuna kuwa umuhimu sana wa raia kuweza kuelewa na kujua nini kinachoendelea inahusisha souveraineté ya nchi nzima.
Yeah, hazijulikani kabisa. Yeah. Na imani ni hivyo. Na labda tukianzia hapo hapo Isaac, kwa kuwa kuna swala hilo liliweza kuleta gumzo sana. Sasa kingine ambacho kilileta gumzo ni kutokana na nchini DRC kuna machafuko ya kivita, na ukiangalia machafuko hayo yamepelekea familia nyingi kwenda katika nchi za nje. Ukiangalia karibu nchi nyingi za Afrika katika kambi ambazo zinapatikana katika nchi hizo huwezi ukakosa Wakongomani. Hiyo ni uhalisia kabisa.
Ndio.
Kuna kambi nyingi ambazo zinapatikana Wakongomani, na hiyo ni kutokana na vurugu ambayo za mara kwa mara ambazo zimeshamiri ni takriban miaka 30 sasa.
Vurugu za mara kwa mara.
Watu wanakuwa wanajiuliza maswali. Sisi huku tuna wahamiaji ambao wanatamani, tukianza katika nchi ya Burundi hapa kuna wale ambao wanatamani waweze kurejeshwa katika sehemu zetu, katika nchi yetu na katika sehemu ambazo walitokea. Unakuwa serikali inakuwa ni kama kuna kauzembe fulani ambako kanaonekana. Ila cha kushangaza kuna wengine wahamiaji ambao wanatoka katika nchi ya Marekani wanakuja kuletwa tena nchini DRC, na nchi ya DRC haijawa na amani. Hii inakuwa inaleta taswira gani kwa Wakongomani?
Na nadhani lazima mambo hayo, jambo hilo lipokelewe na hisia mseto, hisia mgongano, hisia ambazo zitakuwa zitagawanyika miongoni mwa wananchi, kwa sababu kama unavyosema.
Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ambayo inakuwa na matatizo ya usalama kwa miongo kadhaa sasa, na hivyo inapelekea kuwa na idadi kubwa ya wahamiaji, yani ya raia wake walio nje ya nchi, wakimbizi wengi ambao wamekimbia nchi machafuko hapa nchini.
Wakimbizi wengi kabisa.
Sasa wakati huo huo ambapo kambini hapa Busuma Burundi kuna Wakongomani, kambini Nyarugusu pale Tanzania Kigoma kuna Wakongomani, Kakuma Kenya kuna Wakongomani, kambi nyingi sana Uganda, wengine wanakuwa mpaka Namibia, wengine mpaka Afrika Kusini, Wakongomani wako tele tele huko.
Uganda, Zambia, nyingi.
Lakini tunaona kunafanyika mkataba partenariat ambayo inaenda kuwakeira wa migrants wa irréguliers kutoka Marekani ambao nao wametoka kwenye nchi zingine ambazo zenye fujo vile vile, nchi nyingine ambazo labda sio haziendani sana na asili yetu, tuseme hivyo.
Yeah, zenye fujo vile vile.
Lazima jambo hilo lipokelewe na hisia mseto, lazima wananchi wazungumze, lazima watu washituke. Kibinafsi wakati ninaangalia mkataba wenyewe, kwa sababu nitaka nijue mkataba unasema nini, lakini kwa sababu mkataba hujawekwa wazi, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuelewa nini kimesemeka mle. Lakini ninachojaribu kuona ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifanya jambo hili kwa ajili ya maslahi ya kimkakati ambayo hayatahusisha sana wananchi. Nikitaka kusema hayatahusisha wananchi, maana yake ni kwamba kuna kuwa hii accord ya wahamiaji ina découlé mu accord ya 5 Décembre ile ya Washington ambayo ilihusisha Washington, Rwanda na Congo katika usitishaji mapigano unaoendelea wa vita hivi vya M23 ambayo vinahakikishwa kwamba vinasapotiwa na Rwanda. Wakati wanakuwa katika accord ya Washington waliambiwa waache mapigano, wasimamishe mapigano, lakini ile accord siku kadhaa baadaye ilivunjwa, mapigano yaliendelea na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kumwakize, iliweza kumchongea Rwanda kuwa yeye ndo akuheshimu makubaliano yale. Sasa jambo hilo lilipelekea kidogo ile relation diplomatique entre le Rwanda na Marekani kudorora. Yani Rwanda na Marekani kidogo walivutana. Tunaona kwenye mwezi wa pili hapa kama sisahau, kuliweza kuanguka sanction kutoka Marekani kwa viongozi wakuu wakuu wa Rwanda ambao walikatazwa kama vile vitu kama visa, wakafungiwa mambo yao kule Marekani. Sasa unaona kwamba kunakuwa tabia au kunakuwa, je veux dire, kunakuwa kidogo sura ya Kongo kutaka kujipendekeza kwa Marekani, ionekane kwamba yeye ndo anakuwa allié mwenye kuwa fiable katika kanda hii ya Afrika Mashariki ambaye labda Marekani anaweza akajitegemea, kwa sababu tukiangalia vizuri hapo nyuma, Rwanda ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa inalelewa vizuri sana na Marekani. Alikuwa ni allié mwenye kuwa stratégique wa Marekani, alikuwa na mpaka sasa ni allié stratégique wa Union Européenne. Lakini sasa tunaona kama vile ya changement de donne, c'est que Marekani inakuwa na tendance ya kumlâcher Rwanda na kuambatana na Kongo, na kwa sababu Kongo naye ajipendekeze vizuri, ninadhani na tathmini kwamba ndio maana ikawa sababu iliyopelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kukubali makubaliano hayo, kwa sababu tumeambiwa hapa kwenye interview iliyofanywa kwenye TV5 Monde na Madame la Première Ministre Bi Judith Suminwa kwamba hakuna manufaa, hakuna pesa yoyote, c'est un service que nous rendons aux États-Unis.
Yeah. Yaani ni kujitolea tu kwa Marekani.
Ni kama msaada, ni kama msaada,
Na tukibaki hapo, tukianza kwanza, kwa kuwa katika siku za nyuma Rwanda ilikuwa na mpango huo wa kupokea wahamiaji haramu kutoka Uingereza kule.
Ndio.
Mpango huo ulionekana kama kudorora ukasitishwa, ila kwa sasa vimeibukia tena nchini DRC. Tukiachana na hapo, ukifuata kama ulivyosema hapo mahojiano ambayo aliyaendesha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchini DRC Bi Judith Suminwa Tuluka, wakati wanamuuliza maswali, kuna maswali ambayo kuyajibu kidogo yaliwapa Wakongomani wasiwasi, kwa kuwa kuna baadhi ya swali ambazo alimuuliza kama ni wa asili gani, wanatokea wapi, yeah.
Wa nationalité gani, wananchi wa wapi hawa?
Ni kama jibu ambayo alitoa haikuridhisha kwa kuwa haikuonesha wazi kama ni wa wapi, na ni kitu ambacho watu wanakuwa wanajiuliza, inakuwaje mkuu wa serikali ya DRC, wewe ndo unajua hawa ni wahamiaji, wewe ndo unawapokea, unakosa kufahamu kweli kweli hawa wahamiaji wanatokea, wanakuwa na asili ya wapi na wanatokea wapi. Hii inaonyesha kwamba Katika serikali kunakuwa unasema hakuna transparence, hakuna ule uwazi.
Hakuna transparence na kuna watu ambao wanafanya jambo mambo ambayo hawayaelewi vizuri. Ni kwamba nianzie pale uliposema kuhusu partenariat ambayo ilikuwa inataka kukamilika kati ya Rwanda na Uingereza.
Na Uingereza.
Ilikuwa partenariat kama hii tulionayo sasa hivi. Tuliona mpaka hoteli zinajengwa pale Rwanda za kuwapokea wahamiaji kutoka Uingereza, lakini baada ya Sir Keir Starmer kuweza kupita kule kama waziri mkuu, basi partenariat ile iliweza kuvunjwa, na mpaka sasa hivi Rwanda inafuatilia, imeishtaki Uingereza kwa sababu ni partenariat, wanavunja accord ambayo tayari ilikuwa ishakuwa signé, inaomba tu ikuwe exécuté, lakini wakageuka.
Rwanda iligharimu pesa nyingi sana. Kwa kweli iliwekeza sana. Itekeleze.
Kwa hiyo Rwanda ameshtaki serikali ya Uingereza, na licha tu ya Rwanda, ya Uingereza, Rwanda pia inakuwa na mkataba kama huu tulionao wa kuwapokea wahamiaji kutoka Marekani. Kuna Rwanda, kuna Uganda, kuna Eswatini na nchi nyingine nyingi tu za hapa Afrika kama kuna Ghana ya nao pia wanakuwa na maaccord kama hayo.
Ghana zaidi sana.
Na kuzungumzia swala la Bi Judith Suminwa Tuluka kuweza kushindwa kutoa nationalité za wahamiaji, kweli ni jambo ambalo lazima liweze kupokelewa na tashwishi fulani hivi, watu na manunguniko, kwa sababu tukizungumzia partenariat, tukizungumzia accord, tunasema kwamba un accord signé entre le gouvernement congolais et l'administration Trump ou le gouvernement américain.
Na serikali
Sasa wakati tukasema gouvernement congolais, il y a une chef de gouvernement ambaye ni Bi Judith Suminwa. Maana yake mwenye alisigné ile accord ni yeye. Yeye ndo anajua hii accord le haut et le bas.
Yeye ndio mkuu wa serikali.
Mambo yote yaliyo ndani yeye ndo anaelewa vizuri sana. Kwa hiyo swali dogo kama lile kushindwa kulizungumza, kushindwa kulijibu, mimi kwa upande wangu nimeona kwamba ni mambo kwanza ambayo yanafanyika na waémissaire na watu ambao wanatumwa. Unatuma wewe, unatuma, anakuchagua wewe, nenda ukafanya hiyo accord huko. Alors unaleta c'est un deal, unaleta bana, vipi kama kuna mambo yale manufaa ambayo watayapata, wanagawanya, mambo mengine yote bwana utajicharger huko. Bon, en fait tu as signé à mon nom, tu t'en charge na mambo mengine kule. Wakati utaulizwa sasa, wewe haujui mambo ya ndani kabisa yaliyo katika mkataba ule, ndio mambo ambayo yalifika, kwa sababu c'est fort impossible gouvernement ndio ilisigner accord na wewe ndio chef wa gouvernement, haujui watu walitoka wapi.
Ni kitu ambacho hakikubaliki kabisa.
Ni kitu ambacho hakiko sawa, lazima tuweze kukicritiquer kwa ile façon. Mais toutefois tunakuja tuelewe kwamba watu wale wanatoka Amerika ya Kusini, wanaita Amerika ya Kusini, Amerika Latina, na kama alivyosema Bibi Judith ni kwamba wanakuwa wanatoka kwenye nchi tatu au wale 15 waliofika mbele tarehe 16, 17 Aprili, na kuna wengine tutawazungumzia hivi punde kama nilivyosema, wale 15 wanatoka Peru, Colombia na wanatoka Peru, Colombia na Equateur.
Na wengine ambao tutawazungumzia hivi punde tu.
Ndio nchi tatu ambazo wanatokea kule, lakini walikuwa ni wahamiaji ambao walikuwa wanashikiliwa kule Marekani, walikuwa wanadhibitiwa Marekani, hawana vitambulisho, ndo wakarudi wakapelekwa Kongo.
Asante sana. Tukibaki hapo unaona ni kama vitu vinakuwa na msuguano mkubwa, ni vitu ambavyo watu hawavielewi. Inakuwaje Marekani iwashikilie watu kwa kuingia Marekani kinyume cha sheria kwa kuwa hawana vitambulisho?
Ndio.
Wewe Kongo, wewe ndio unapokea wale watu ambao sasa wana au watu mnasema kwamba hawana vitambulisho, nipatie mimi sasa huku Kongo, mimi nakuwa ni vyote tu niletee nao, mimi nitajua namna ya kuhifadhi. Tena raia walitegemea labda kupitia hayo kuna kidogo ambacho sisi Wakongomani tungenufaika nacho kutokana wale hawana vibali, huenda labda wana madhara ambao wanaweza akafanya.
Tungepata labda tukifanikiwa hata kipesa. Ndio.
Lakini wewe Kongo unasema tena kwamba unaambia raia hakuna makubaliano yoyote, tunatoa tu msaada. Msaada unashindwa kutoa kwa Wakongomani ambao walioko katika nchi za nje kuwaleta, kwa kuwa ni katika kambi ya Busuma kama ulivyosema, kuna Wakongomani wengi ambao wanatamani. Hata sasa hivi unaweza ukasema tuwalete hapo, gari zitajaa hapo,
Si wameandamana mara zote, wameandamana sana ili warudie nyumbani.
ili waje nchini DRC. Ila wewe unajitolea kusaidia watu wengine. Anasema kwamba nikimfuata vizuri, waziri mkuu alisema kwamba Kongo haiku dépenser kitu chochote.
Ndio wanasema kwamba Kongo haikudépenser kitu chochote, prise en charge yote ni ya Marekani.
Lakini ni kitu ambacho hakiwezi kikakubalika hivyo. Inakuwa namna gani wewe useme kwamba hukutoa hata kitu chochote?
Vraiment ni mambo ambayo hayaweza yakaeleweka, kwa sababu ukishafikiwa na mgeni alafu unasema kwamba yule mgeni kule alikotoka ndo wanamhudumia kila kitu, ni kitu ambacho hakikubaliki, kwa sababu pale hata choo ataenda ni choo yako, kwa hiyo utakuwa umedépenser quelque chose. Et donc nadhani kwamba zinakuwa ni discours politique, bon, objectif ni ku influencer population iweze kuona kwamba hakuna jambo baya katika accord hile, lakini il faut kuwa makini sana parce que ni accord yenye kuwa nyeti, Vraiment nyeti, iko kitu moja iko bon ya ngumu.
Na nawaza Wakongomani kitu ambacho kinawasumbua sana na kinapelekea maswali yawe mengi ni ile kutokujua mkataba wenyewe unasema nini.
Objectif, kwa nini? Kwa nini hawa?
Ya, kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini? Yani hakuna, yani raia hawajapata mtu ambaye anafasiria vizuri. Kwa nini?
Kwa sababu mkataba wenyewe hauko wazi, haujulikani uko wapi, unaandika nini, kwa sababu aliulizwa kuhusu swala la muda, watafanya muda gani hawa ambao wanakuja?
Unaona? Yeah.
Anasema kwamba on n'a pas encore calculé. Alors mnapokea watu, tunapokea temporairement, mais on n'a pas encore calculé temps ya séjour yao hapa Congo, parce que selon l'accord kisi wanatuambia ni kwamba tunapokea sisi wahamiaji kama vile jamhuri tunapokea, lakini wahamiaji wanarudishwa kwa makwao.
Temporairement tu, yani kwa muda mfupi. Yeah.
Unaona? Yani wale wa Peru wanarudia Peru, wa Colombia wanarudisha Colombia, wa Equator wanarudishwa Equator.
Up. Yeah.
Sawa? Lakini sasa hatuja calculer muda gani watabaki hapa, bien que c'est temporaire. Sasa kama unapokea mtu na huja calculer kwanza hiyo, kama anavyosema, kama ni kweli ni kosa la kimkakati, c'est une erreur stratégique. Hauwezi ukapokea muhamiaji alafu haujui huyu mtu atakaa nchini mwangu kwa muda gani. Ni kosa.
Na tukibaki hapo zake, kingine ambacho kinasumbua, wewe unasema kwamba unawapokea watu kwa sababu warudishe makwao. Tukiangalia bara ambalo tunapatikana sisi DRC ni bara la Afrika.
Ndio.
Wale watu wale walikuwa Marekani katika bara la Amerika.
Ndio.
Ili warudie makwao inabidi kwanza waje tena kwanza Afrika, kisha warudie sasa makwao. Kwa nini hii Marekani isianzishe mchakato pale wa kuwarejesha makwao? Kwa kuwa wanajulikana huyu anatoka hapo, anatoka hapo. Kwa nini waje kwanza katika bara la Afrika, tena katikati mwa Afrika, afu tena kutoke gharama nyingine ambayo itawarudisha tena kule kwao ili waende ishi sasa kwao? Unaona ni kitu ambacho kweli kweli lazima kiwe na nyingi ya
Ndio maana nasema lazima swali ziwe nyingi. Watu wanajiuliza wengine, hawa tunawapeleka wapi hawa? Tunawapeleka wapi sisi hawa? Ha? Na kama tunasikia kwamba itakuwa miezi 3, kwa sababu kwenye ile accord kuna nafasi nimesoma nasema kwamba kwenye France 24 kuna habari nimesoma pale inasema kwamba wale wanaofika wanapewa visa ya siku 7.
yeah.
Na wanapopewa visa ya siku 7, ile visa inakuwa iko renouvelable pendant 3 mois. Lakini wakishakuwa na ile visa wanakuwa na haki ya kuzunguka kote nchini kama wanavyotaka.
Yeah. Kitu ambacho
Unaona bwana, inakuwa ni jambo ambalo aliingii vizuri, kwa sababu sidhani kama kuna mhamiaji yeyote ambaye anaweza akazurura ovyo ovyo, hasa hawa ambao wanakuwa katika situation ya transit hivi ya kupita ya kwenda kwao, wadhurure kote wanakopenda ikiwa tu wana ile visa ya ambao wamepewa na serikali ya Kongo.
yeah. Al make sense kabisa. Alafu useme wazurure kote ambako wanajisikia.
Kwa hiyo maswali yanakuwa mengi ni kwa sababu accord iko opaque, kunakuwa zone d'ombre nyingi sana ambazo wakongomani wengi hawazijui. Wakongomani wengi asilimia kubwa hatujui nini kinaendelea.
Na kingine huenda labda tungesikia ni wakongomani waliofukuzwa kule labda, yeah.
Ingekuwa afadhali kwanza, ingekuwa ni heri, ingekuwa ni vizuri sana kama wakongomani wenzetu walioko Marekani wanafurushwa, tunawapokea, ingekuwa ni jambo la heri sana.
Nyeri haingeleta msuguano huo. Yeah.
Lakini sio wakongomani wale, ni watu ambao wanatoka kwenye nchi zingine za kizungu za Kimarekani huko ambao watakuja.
Yeah.
Hivi sasa tumeambiwa na kuna Waafghan ambao watakuja.
Yeah, yeah, hapo hapo ndo nitaka tuongelee nako hapo, kwa kuwa ukiangalia kuna Wafugani 1,100 takriban hivi, yeah, ambao watawasili hivi punde nchini.
Yeah. 1,100 ndio. Wanatarajiwa, lala, ni jambo ambalo limepangiliwa, wanapangiliwa kuja.
Yeah. Yeah.
Hatujui kama watakuja, lakini ni mipango.
Yeah. Lazima kitu kikisha kwa kwenye mpangilio lazima.
Ndio.
Yeah. Hii nayo inaashiria nini? Hawa watu wa 15 wanaleta mtafaruku kweli kweli, tutahimili kwa wale 1,100 ni wengi sana.
1,000, 1,000 ni jeshi kubwa hilo.
Yeah.
Sasa mimi nadhani kwamba kwa sababu kule Marekani kuna siasa ya Trump ya immigration ambayo anataka kuwapatia hofu wale wahamiaji haramu, anataka kuwatia hofu. Kwanza anataka kukatisha tamaa mtu yeyote ambaye anataka kuingia Marekani kinyume cha sheria, anataka wakatishe tamaa kabisa.
Yeah. Wewe utapelekwa Kongo wewe.
Aha. Kwa hiyo kwa sababu unaona nchi kama Congo tukijiangalia jinsi tulivyo, hatujakuwa mstandard ya kuaccueillir ba migrants.
Hapana.
Kwa sababu sisi wenyewe tunakuwa katika vita, c'est un pays danger parce que
Hapana. Sisi wenyewe tunapenda watupokee katika nchi zingine
nimesoma ripoti kadhaa za mmoja wa mawakili wa wale 15 wale walioingia hapa juzi juzi, Alma David kama jina lake hivi, Alma David yule mwanamke anasema kwamba wana déconseiller wa client wao wale wa migrants kufanya demande d'asile Congo, yani wasiombe ile ni ruksa ya kuishi Congo, wasiombe.
ya kuishi Kongo. Yeah.
Kwa sababu gani? Le Congo c'est un pays dangereux mpaka sasa. Ni nchi ambayo ni hatari. Kwa hiyo hauwezi ukaomba kuishi Congo.
Yeah.
Lakini kama ni hatari, kwa nini wapeleke wahamiaji? Unaelewa kwamba kwa siasa za Marekani za Trump, kwa sababu anayefanya hili liwe hivi ni Trump.
Yeah.
Ni akili zake yeye, Ni siasa yake.
Na anakuwa ni kama anashurutisha hivi, ni kama shuruti ya
Anashurutisha lazima hili liwe hivi. Nia mojawapo ni ya kuwapatia woga wale ambao wanataka kuvuka Marekani kimagendo, ni kwamba utakaposhikwa unapelekwa Kongo, na unajua Kongo kulivyo wewe.
kwa Kongo. Yeah.
Kwa hiyo ni kama kuwa décourager wale watu. Na lakini sasa kwenye huu mkataba wa hawa wa 1100 Afghan ni jambo ambalo kidogo liko kinyume kabisa cha sheria. Ukiangalia sheria za kimataifa za uhamiaji, ukiangalia vizuri wale watu 1000 wale ni watu wa regime ya zamani kabla wa Taliban hawajashika Afghanistan.
Yeah. Wanajeshi wale.
Wale watu walitumika sana na Marekani depuis 2001 hadi 2021, parce que 2021 ndio wa Taliban walichukua madaraka kule Afghanistan.
Yeah.
Sasa ukasema watu ambao walipambana na wa Taliban pendant, je ne sais pas, pendant 20 ans, hein, wanapigana na wa Taliban.
Na dola ni nchi kubwa ambayo inajiweza vile vile.
Sasa ndio, ni nchi kubwa na pia ni nchi hatari vile vile, kwa sababu kuna kuwa vitisho.
Yeah.
Trump anatishia kwamba nyinyi mnakuwa na deux alternatives, soit niwapeleke Congo, soit mrudie kwenu Afghanistan. Sasa ukiangalia alternative hizi mbili ni kwamba anataka kuwarudisha watu ambao wanasakwa, wanatafuta kule Afghanistan.
Vitu ambavyo haviwezi vikawezekana.
Walipigana sana na ile regime ya Taliban kuizuia isichukue pouvoir. Bahati mbaya au bahati nzuri hatujui, ikachukua pouvoir, Wataliban wakachukua pouvoir, wakuwa obligé wakimbie kwa sababu walikuwa wana collaborer na Marekani. Katika wale 1000 kuna waaskari wa Afghanistan ambao walikuwa ni wa proche collaborateur wa Marekani.
Ndio. Kuna wakalimani wengine.
Kuna kuwa wa agent wa force spéciale za Afghanistan wako kule, wengine wakalimani walitumia kama vile watraducteur entre l'Amérique na watu wa Afghan.
Yeah.
Kwa hiyo unaelewa kwamba kuna kuwa ni swala fulani ambalo alieleweki vizuri. Wakati unamshurutisha mtu ambaye alikusaidia kwa miaka 20, hata kama ndio ulimsaidia, lakini mlikuwa kwa pamoja, unataka kumrudisha tena katikati ya wale wale mahadui, ni jambo ambalo linakiuka mikataba na haki za kimataifa za uhamiaji.
Yeah.
Swala la pili, kama unasema uchague mambo mawili, nikurudishe kwenu au nikupeleke Kongo, ni swala lingine la kuzungumzia, kwa sababu ukisema kwamba unipeleke Kongo, maana yake niende kuishi Kongo.
Yeah.
Watu 1100 uwapeleke Kongo wakaishi Kongo, wanakuja kuunda taifa hao. Au ni taifa, hilo ni taifa kabisa.
Taifa kubwa. Kwa kuwa niliona kuna watoto, kuna familia.
Ndiyo, kuna familia, kuna watoto.
Yeah. Na watazaana, wataongezeka na familia.
Hilo ni taifa. Sasa je, Kongo tunakuwa tayari kutengeneza taifa lingine la Kiafghanistan hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Yeah.
Kwa nini serikali inaweza kubali jambo kama hili? Ni jambo kubwa sana. Hauwezi kupokea watu 1000 wenye kuwa na watoto, wenye kuwa na wake na waume, ni familia zinaenea, alafu wanakuja kuishi Kongo.
Yeah.
C'est une installation, hakuna transition, hakuna mtu kupita hapa afu au Afghanistan. Hakuna atakayepita hapa Kongo aende Afghanistan, hayupo.
Hakuna.
Tukiwaona wa Afghanistan wanaingia Kongo, tujue kwamba tunaishi ni taifa lingine tunaliunda hilo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sijui kama serikali imetathmini hilo vizuri, lakini kwamba najua litakuwa na consequences nyingi sana kwa taifa uliye maavantage.
Na jinsi tunavyowajua wale ni watata sana, wanakuwa watata sana.
Ni watata, ni watu ambao wanazoelea vita.
Yeah.
Ukiangalia katika historia la Afghanistan ni watu ambao vita ni moja kati ya asili yao.
Yeah. Yeah. Yani damu yao ni vita.
Damu yao ni vita, hawaogopi vita.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa tayari sana kupambana muda wowote ule. Hata kama sisi tumezoea vita kwa muda mrefu huu, lakini hatuko tayari kujiundia vita kutoka nje huko.
Yeah.
Alafu tukiingiziwa watu kama wale, mambo ambayo yanaweza yakatokea yatakuwa ni mazito ambayo labda hatukuyatarajia wala kuyapangilia.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, kama ndo bado unakuja kujiunga nasi, nikwambie kwamba unaendelea kututazama kupitia TV yako Tanganyika ambayo tunakupa update mbalimbali ya sasa. Kipindi chetu cha leo cha mtazamo wa kisiasa tunaongelea kuhusu wahamiaji haramu kutoka Marekani ambao tayari wamoja wameshawasili nchini DRC. Na kulingana na waziri mkuu ni kwa muda ndiko ambako wanapatikana hapa nchini DRC. Na labda Isaac, tutathmini sasa mambo yote haya kwa pamoja. Kwanza hawa 15 ambao wamewasili tayari, tukienda kuwawa ambao wako katika njia, japokuwa ni vitu ambavyo havijakuwa confirme ya wanatarajia 1,100, na tukiangalia mgogoro ambao upo kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii inaashiria nini?
Havijahakikishwa, ndio.
Inaonyesha kwamba kwelikweli serikali yetu haijali wakongomani na mambo ambayo yanapitia, kwa kuwa ukiangalia tuna kitu ambacho huenda labda ni kama mlima ambao unatuzuia, huenda labda ili tuomba sisi tutatue, lakini tunaenda kuvamia vitu vingine ambavyo kwa upande wa wakongomani ni kama 80% hawakubaliani na vitu hivyo. Hii inaashiria nini kwa wakongomani kati ya uhusiano wa serikali yetu na wananchi?
Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba serikali kuna mambo inayafanya Kutuficha sisi wananchi, lakini Tutakalokijua ni kwamba hakuna kitu serikali inaweza ikafanya kama serikali ambacho hakina manufaa kwa hiyo serikali.
Hakuna wazi.
Kwanza hicho tukielewe. Na wakati tunafichwa sisi kama vile raia, kama vile wananchi, tunafichwa na serikali yetu mambo muhimu kama haya, naweza nikasema kwamba kuna maana moja kabambe ni kwamba serikali inaona sio muhimu, yani ni mambo ya, ce sont des raisons politiques confidentielles, mambo ambayo yanawekwa siri, ya siri ambayo labda hayapashwi kuwekwa hadharani, hayapashwi kuwekwa bayana.
Ya siri, Bayana.
Kwa hiyo nadhani hilo ndo jambo kubwa, kwa sababu ukituambia kwamba tumefanya hili kwa sababu ya msaada, hilo sikubaliani nalo, na hakuna mwanadamu, hakuna mwananchi yeyote ambaye anajua siasa na anaelewa siasa ya nchi anaweza kukubaliana na hilo.
I make sense, yeah.
Ni kwamba hakuwezi kukakuwa msaada wa namna hiyo. Hakuna msaada kabisa katika nchi mbili kwenye maaccord, lazima kuwe avantage, kuwe gain, kuwe bénéfice. Sasa hiyo bénéfice ndo tunafichwa sisi. Kwa nini hiki kifanyike? Si msaada. Ndio maana mwanzo nilisema kwamba ninachotathmini mimi ni serikali yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunasikia kuna mambo mengi sana, kunakuwa pia direct Tina 3, kunakuwa slogan ya Tina 3 pour dire que watu wanataka troisième mandat, na ile yote mambo inakuwa kama vile serikali hii inataka ijikoshe kimataifa, ionekane kwamba ni serikali sahihi ambayo inaweza ikabaki kwanza ikiongoza nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ili iweze kujikosha au niveau international ni vizuri kutisser ma alliance zenye kuwa solide na wale na zile superpuissance kama vile Marekani. Ndio maana zile dola zile, ndio maana nikaona kwamba ndio maana wameenda kule Marekani, wanaenda kumlamba miguu, wanaenda kabisa kujishusha, wanakubali kwa sababu 3 mois, kama ni 3 mois ya wahamiaji, 3 mois, imaginez combien de coûts itakuwa évalué, itakuwa utilisé kwa hii 3 mois pa Congo, kutoa mhamiaji Marekani kumpeleka Congo, kumlisha, kumvisha, kumtunzisha, kuna kila kitu ambacho unafanya Marekani.
Nchi za madola mleta hapa.
Kwa nini usibaki na hiyo miezi 3, usibaki nao kwako? Unaona, kwa nini usibaki nao kwako?
Inakuwa ni swali kubwa hilo.
Ni swali kubwa sana hilo. Unaona, kwa nini wasibaki kwako tu?
Nchi kama Marekani ambayo inajiweza,
Kuingekuwa iko ndogo au ungepata kuza mingi, lakini tunaona wanakuja Kongo. Kwa hiyo kuna sababu nyeti, sababu kubwa ambazo sisi hatuzijui, hatuzijui kabisa, hatuzijui.
Wakongomani wabidi wawe makini sana.
Kwa hiyo tuwe makini sana kama vile Wakongomani, tunajua kwamba watu hao watakapokuja wataingia katika ardhi yetu. Sisi Wakongomani nadhani kwamba wakiingia katika ardhi yetu watakuwa bon, il y aura une difficulté katika kujiintégrer mu société yetu. Kutakuwa difficulté kwa sababu tutakuwa watu ambao hatuelewi vizuri na wenda tukawa wakali zaidi, lakini tusiwe hivyo, tuzidi kulaumu na kushinikiza sana serikali yetu ituweke wazi kuhusu hili.
Nadhani uwazi, la transparence inasaidiaga sana kati ya serikali na wananchi wake.
Ndio. Lakini sasa en politique aussi il faut accepter mambo fulani haya, sio kila jambo litawekwa wazi.
Na ndio sio kila jambo, ila kuna yale ambayo ni mambo yanagusa sana sisi, kwa kuwa ukisema unaleta watu wengine ambao tutaishi nao si wa jamii yetu, si wa Afrika, ni watu ambao huko ambako walitoka walienda kinyume cha sheria, so ni vitu ambavyo vinatusumbua hata na sisi.
Na jambo lingine ambalo tungelirejelea safari ni kwamba hawa watu hawa wanaokuja hawa kama vile wale 15 waliofika 16 17 Aprili, wale baadhi yao kuna watu ambao wanakataa kabisa kwenda yani makwao.
Makwao.
Wale waliotoka Peru wanakataa, sitarudi Peru. Wengine waliotoka kule Colombia wengine kwa mujibu wa yule avocat, yule ni wakili, wanaita yule wakili wao, wengine wenyewe ndo waliomba kupelekwa pa Kongo.
Bora nifie Kongo. Wakili. Sikia.
Unaona bwana? Sasa kwa nini wapelekwe, waombe kupelekwa Kongo?
Kwa nini Kongo?
Hayo yote mambo hayo yanakuja kuchanganya.
Swali ziko nyingi sana.
Yanakuja kuchanganya. Lakini tena tuelewe kwamba selon accord, parce que kama tulivyosikia, selon accord ina estime au moins une trentaine de personnes par mois. Donc unasikia kwamba sio tu 15, wengine watakuja
Na si kwa mwezi mmoja tu.
na si kwa mwezi mmoja, bien que madame Judith Suminwa, waziri mkuu, alisema kwamba sio hawataendelea kuwaaccueillir indéfiniment, mais watachukua muda, watafika hata 100, hata 500, hata 400 watafika. Sasa kuhéberger hao watu hapa Jamhuri ya Kidemokrasia, kuna kambi hapa tulizo nazo, tuna kambi hapa, kambi nyingi tu za wahamiaji tunazo hapa Kongo, lakini ukiangalia vizuri wakimbizi hatuwadhibiti vilivyo.
Hakuna.
Alafu hao wazungu hao tukawapokea hao.
Asante sana mpenzi msikilizaji, na imani umenufaika vya kutosha. Labda Isaac, ujumbe wa mwisho ndio kwa wasikilizaji uwe mfupi sana kwa kuwa muda si rafiki tena.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji. Kwa hili lazima tuwe makini sana na wakati mwingine sio kulimbikizia kosa mgeni, hapana. Tusilimbikize kosa kwa mgeni ambaye tutamtafuta, ambaye tutamuinda kwa kina kabisa ni serikali.
Suluhisho lipo.
Sisi kama ni kuandamana, tujiandae kuandamana, tuambiwe ukweli, hawa ni akina nani na wanafanya nini. Lakini zaidi ya yote, naweza nikashawishi ndugu zangu kwamba tusikubaliane na swala la kuishi hapa, kuishi kama ni watu kutoka Colombia, ni watu wenye kuwa na hatari sana. Watu wengine huko wanafanya dawa za kulevya, wanafanya biashara hiyo ya dawa za kulevya, wamesha hawana tena nidhamu.
Hasa nchi za Amerika ya Kusini inakuwa na hiyo.
Sasa watatuambukiza mambo kama hayo, watatuambukiza ile tabia yao mbovu, na inaweza ikaharibu nchi. Tusikubaliane kabisa na hilo, lakini tupate kuwa patient, na kama ni kushinikiza, tusishinikize Marekani, tusishinikize Afghanistan, tusishinikize serikali yetu, ndo inatudevoir macompte kwa hii makoro yenye kuendelea kwa sasa.
Asante sana. Kama unavyomsikia Isaac, ni wewe mtazamaji sasa kuchagua kunyoa au kusuka, kipi ambacho utakishikilia na yale ambayo umenufaika nayo na imani amekujenga na kukufafanulia. Sisi unajua ni waandishi wa habari na kazi yetu inakuwa kuwasilisha kile ambacho huenda kina utata, na ndio maana unakuwa unatuona hapa kwa ajili ya kukiweka wazi. Kama tulivyokuambia, mikataba yenyewe haikuwekwa wazi sana na haikuingiliwa kiundani sana, na ndio maana unaona sisi hatukuingilia kiundani sana kwa kuwa hakuna hata yale ambayo mikataba ilivuja ili tuje tukuletee nayo hapa, hakuna. Kwa hiyo msikilizaji, ni wewe kuendelea kutufuatilia, na imani kila siku waga tunawaambia kwa kutufuatilia utakuwa unapata vitu kaza wa kaza. Kama Isaac kipindi kilichopita alisema kwamba unaacha hata comment yako hapo chini kwenye eneo la comment ili tuwe tunajua kipi ambacho watazamaji wetu wanakihitaji. Huenda labda kuna tatizo fulani na swala fulani ambao napenda tuliongelee hapa, tutaliongelea. Nilikuwa na hayo mimi na mwenzangu Isaac Mulucha Ashibe. Safari Almasi ni jina langu, makamera alikuwa ni Abubakar Saidi. Hatuna la ziada, bye bye.